Mwana Has Billion, najua jana ulisikiliza na ulitazama baadhi ya video clip ambazo zilikuwa zinaonyesha ugomvi kati ya ErickOmondi pamoja na Harmonize walipokuwa wanaendelea na kile ambacho kilikuwa kimempeleka Harmonize nchini Kenya. Of course ninazo video karibia zote ambazo niko tayari pia kuweza kushare na wewe uweze kutazama namna hali ilivyokuwa kwa kule nchini Kenya, ambapo Harmonize na ErickOmondi walijikuta kwenye mitafaruku na baadaye ErickOmondi akajikuta amepigwa, Harmonize akakamatwa na kupelekwa polisi. Baadaye Harmonize akaachiwa kutoka kituo cha polisi. Harmonize akazungumzia namna ambavyo ugomvi ulikuwa mpaka ErickOmondi akasababisha yote yaliyojitokeza, na baadaye pia ErickOmondi akaomba msamaha na vitu vingine. Naomba nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi kututembelea hapa HBTV. Karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Inasemekana mwana Has Billion kutokea nchini Kenya jana, ambapo tuliona video za vurugu zikiwa zinajitokeza, ErickOmondi hakumlipa pesa Harmonize, na ilisemekana hivyo mara baada ya video ambazo zilikuwa zinaonyesha wakiwa eneo ambalo alikuwa ameenda kufanya show, na kukawa na vurugu kubwa ambazo zilikuwa zimetawaliwa pia na kelele, Harmonize akiwa anatukanwa na mashabiki wa Kenya ambao pia walikuwa eneo la tukio. Lakini pia moja ya sababu ambazo zilijitokeza na mpaka mitandao mingi ya kijamii ikawa imezungumzia lile swala, ilikuwa ni swala la muda ambao ulitumika kuweza kutumbuiza. Kuna watu ambao walisema watu waliingia kwa kiasi kikubwa cha pesa, lakini baadaye ikasemekana Harmonize aliimba kwa muda mfupi sana, ndio maana pia kelele zikawa zimekuwa ni nyingi, watu wakareact kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, ugomvi ukawa umezuka, watu wakawa wametupa chupa, chochote ambacho kilikuwa karibu watu wakawa wanakichukua na kukirusha. Na baadaye kwa bahati nzuri ni kwamba bodyguard ambaye anafanya kazi chini ya usimamizi wa Harmonize, namzungumzia Mudi Mnyama, aliweza kuwa pale kuhakikisha kwamba msanii wake anakuwa ni safe, na aliweza kumuondoa eneo la tukio na Harmonize akawa ametoka safe bila kujeruhiwa. Lakini baadaye yakawa amekuja pia mambo ya ugomvi ambapo ErickOmondi pamoja na Harmonize kaonekana kwamba walikuwa wanagombana, wanapigana, na baadaye pia tukafanikiwa kuweza kuiona video ambayo ilikuwa inamuonesha ErickOmondi akiwa amejeruhiwa, na ni mara baada ya mapolisi pia kuweza kujitokeza na kuweza kumsaidia na kumuondoa eneo la tukio ErickOmondi. Lakini pia alikuwa tayari ameshapigwa ngumi, na ukitazama pia kupitia hii video inaonyesha namna ambavyo ErickOmondi pia anaonekana anavuja damu eneo la mdomo, na ikawa ni moja kati ya story pia ambazo ziliweza kutawala vyombo vya habari nchini Kenya. Kuna watu ambao walijitokeza na kuanza kumtetea ErickOmondi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kuanza kumtetea Harmonize kwenye hili. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba namna ambavyo mambo yanaendelea, baadaye ilionekana kwamba mwenye makosa alikuwa ni ErickOmondi kwa mjibu wa mitandaoni. Lakini pia ErickOmondi baadaye tuliona kuna video ambazo zilijitokeza akiwa anaomba msamaha kuhusiana na swala hili ambalo lilijitokeza, na baadaye pia Harmonize mara baada ya kuweza kutoka polisi alifafanua namna ambavyo ErickOmondi alikuwa ndo mwenye makosa. Kwa hiyo hata kwenye kupigana inasemekana kwa mujibu wa kile ambacho ErickOmondi alikuwa anakizungumza, inasemekana kwamba Harmonize hakuwa na kosa, ila kutokana na vurugu namna ambavyo ilikuwa alijikuta kwamba amempiga ErickOmondi na ErickOmondi akajikuta pia amejeruhiwa. So ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza kama sehemu mojawapo za vurugu ambazo zimetokea kutokea nchini Kenya. Mimi nitaendelea kuisogeza hii habari kwa kina zaidi kwa kuangalia pande zote mbili, ErickOmondi anasemaje na Harmonize anasemaje, ukiachana na baadhi ya video ambazo tayari nimeshaziona kwenye mitandao ya kijamii. For the meantime, naomba nikuache uendelee kusikiliza baadhi ya exclusive interview ambazo zimefanyika na namna ambavyo Harmonize alikuwa anajibu baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na watangazaji kutokea nchini Kenya, na hii ni mojawapo.
I think it's just some situation in your life, especially when it's right time unapokuwa unatafuta somebody to be with.
Mm. Mhm.
So yeah, tumejikuta tumekuwa pamoja hivyo, na pia tukajikuta hatuko pamoja hivyo.
Mm. Mlitoana wapi? Hilo ndio swali.
I think we met in America wakati niko kwenye tour. Lakini before hapo tulishawahi kuonana Australia like kama 4 years ago. Yeah, tulifahamiana hapo.
Mambo ya kazi hapo.
Yeah.
Ukaamua acha huyu ni mjaribu. Kuna kitu kimoja ambacho ulikifanya katika mtandao wakati ambapo ulitangaza kwamba umepata mchumba ama umepata binti fulani ambaye alikuwa amekugusa, ni kwamba katika social media platform zako kwenye Instagram uliunfollow watu ukambakisha yeye tu. Kwanza hii ilichukuliwaje na watu wako wa karibu? Alafu baada ya hapo ilikuwaje kwamba ukaja kuona no, let me just follow back my people?
Kwangu mimi mahusiano, love, nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kina drive life ya kila binadamu. Kwa sababu ukichukulia tu mfano, unaweza ukawa na mwanamke unayempenda, uko naye, mnaishi wote, ukawa unatafuta hela ukanunua magari, majumba, ukajikuta una furaha, ni kwamba una count pale kwamba nina furaha kwa sababu naona mke wangu nampenda, na magari na nyumba na biashara zinaenda vizuri, umeona bana? Lakini bila kujua chanzo cha furaha kinatokea wapi, au furaha yenyewe ni kama kiumbe ambacho kinajitegemea. Unaona? Na hicho kiumbe kiamua kuondoka, vile vitu ulivyo navyo vyote unaona sio thamani yani. Unaweza ukawa na gari ukaona kama what is this, mom?
Oh.
Unaweza ukawa na nyumba ukaona hii ni nini? Umeona? Kwa hiyo love to me is something means everything. Understand? Na namuomba Mwenyezi Mungu siku zote, all I need in my life is just love. Kwa sababu mimi naamini we live once. The next huko ni historia, hamna mtu ambaye is real real sure. Hivi ndio tunajua na tunajifunza kupitia dini zetu na vitabu vitakatifu. Lakini for me, imani yangu ya kwanza naamini kwamba unaishi tu mara moja. So no matter how unatafuta maisha, usisahau kuishi. So mapenzi yana nafasi kubwa sana, hasa ukipata mtu ambao unamchukulia kama ni mwanamke wako. Unajua ukiwa na mwanamke au mwanamke ukiwa na mwanaume ambao unamchukulia tu kama ni msela tu, just boyfriend, na mwanaume ukiwa na mwanamke ambao unamchukulia kama it's them too, you cannot understand what I'm talking about. Lakini when you have a woman and ukawa unamtazama jicho la kama mwanamke wako, and that's the beginning of your happiness. Unaona? Kwa mkikorofishana sometimes hata vitu ambavyo ulivyo navyo vya thamani, ile furaha ikitoka, unaona kama what is this, unaona bana. Kwa hiyo niko katika harakati za kumuonyesha kwamba you means everything to me. Umeona, like hata watu wangu wa karibu, of course mimi na kangu anaitwa mzazi yuko Nairobi, ameanza kunisupport kabla hata sijaanza kufungua Instagram. Nimefungua Instagram, inawezekana yeye ni kati ya watu ambao ameniongezea followers, kunitag kwamba follow Harmonize, lakini nimemuona yeye anataka akae pembeni kwanza.
Kweli. Imagine that.
Umeelewa? Because of you. So I was just trying to give it all. And that's all, yeah.
Ah, to you.
So kama mtu alinielewa vibaya, siwezi kucomplain kwa sababu kila mtu ana vision yake na kila mtu ana mtazamo wake.
Kweli.
Umeona? Na mimi naheshimu sana maamuzi ya watu wengine. Na haikujalisha kwamba eti kila mtu ambaye ni unfollow tu labda nina matatizo. No, I was just trying to show my woman.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sasa mimi naona kwa njia hiyo nitamuonyesha kwamba like okay,
HBTV,